Wapenzi, habari, mambo vipi? Natumai mko salama na mimi pia niko salama. Nikukaribishe tena katika somo langu zuri, na somo la leo ni pambe kabisa, ni libwata la nyanya, na hii inatumika kwa wanaume na wanawake. Lakini kama utakuwa ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha umebonyeza neno subscribe, kwa sababu ukibonyeza neno hilo itakufanya uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu kuhusiana na mafunzo ya tiba, limbwata na kadhalika. Lakini pia usiache kushika alama ya kengele hapo. Kuna sehemu ya alama ya kengele, uwe umegusa sehemu hiyo ili kuweza kupata zaidi video zangu. Na mwisho kabisa nikukumbushe kulike sehemu ya dole gumba kama hivi, gusa sehemu hiyo, na mwisho pia sehemu ya comment, andika chochote kile unachojisikia. Kama una swali, ushauri, maoni, yani chochote kile ambacho unahisi unahitaji kusema, basi andika sehemu ya comment. Na moja kwa moja niende nikakufundisha jinsi gani unavyoweza kutumia libwata la nyanya. Wengi mnazoea kwamba nyanya inatumika katika mapishi mbalimbali ya vyakula tunavyokula, lakini pia nyanya ni limbwata tosha. Si lazima mtu akupige chale, akuchanje, akugange ndio uone kwamba kuna limbwata la kumfanyia mwanaume ama mwanamke katika mapenzi. Lakini kuna vitu ambavyo ukivifanya pia mwanaume wako ama mwanamke wako atakamatika vilivyo. Na hili linafanywa kwa wanaume na pia linafanywa kwa wanawake. Ingawa kuna masharti kwa upande wa wanaume, lakini pia kuna masharti kwa upande wa wanawake. Sasa nikianza na masharti kwa upande wa mwanaume, mwanaume unapotaka kutumia libwata hili la nyanya, usije ukatumia libwata hili la nyanya alafu ukaenda kushiriki tendo la ndoa na mwanamke mwingine ambaye hukumkusudia kufanya ili limbwata. Hata kwa kujisahau tu usijaribu kufanya hivyo, kwa sababu yule mwanamke ambaye umemkusudia kufanya, basi yale ambayo umekusudia yule mwanamke akupende, akugande, akuone wa thamani, lakini pia uwe ni mtamu kuliko wanaume wengine wote ambao wameshawahi kuwa nao katika mahusiano. Yaani kutokana na vile ambavyo unahitaji mwanamke wako katika mapenzi awe. Sasa utakapoenda kufanya tendo la ndoa na mwanamke mwingine ikiwa umetumia dawa hii, haiwezi kufanya kazi kwa yule mwanamke ambaye umemkusudia, lakini pia haiwezi kufanya kazi kwa mwanamke ambaye upo naye, kwa sababu ile dawa umefanya kwa ajili ya kumkusudia mmoja, yaani umefanya kwa ajili ya kumkusudia fulani. Sasa utakapoenda kudate na mwanamke mwingine, dawa haiwezi kufanya kazi. Lakini jambo lingine la pili kwa mwanamke ni hivyo hivyo, masharti ya kwanza kwa mwanaume, lakini nyongeza sharti la pili ni usifanye ukiwa katika hedhi ama katika siku zako, usifanye kabisa libwata hili. Libwata hili unafanya ukiwa safi, na mwisho kabisa ufanye siku ya Alhamisi, siku ambayo nimesema ni siku nzuri sana. Siku zote jua katika akili yako kwamba siku ya Alhamisi ni nzuri, ambayo huwa na mambo mengi katika nyota, mvuto. Kwa hiyo unapofanya mambo yako ya malimbwata na nini, penda sana kuyafanya siku ya Alhamisi. Na baada ya kusema masharti ya libwata la nyanya, sasa niende nikakuelekeze moja kwa moja jinsi gani unavyoweza kutumia nyanya mwanaume ama mwanamke akugande kama ruba. Yaani hapa katika libwata la nyanya zaidi hatuhusiani na mambo ya pesa, hatuhusiani na mambo mengine yoyote. Katika libwata la nyanya ni kumdaka mwanaume, yani akupende wewe ama mwanamke akupende wewe. Sasa unapomfanyia libwata hili linahusiana na mapenzi, yani mapenzi ambayo ameshawahi kupata yote, weka chini, penzi lako wewe linakuwa lina thamani, yani anahisi utamu wa tofauti kabisa ambao ameshawahi kupata huko na ma ex zake ama kupata huko na watu wake wa nyuma katika mahusiano. Na hata kama atakuwa na mahusiano mengine ya pembeni, michepuko na kadhalika, lakini utakapofanya libwata la nyanya kwa mwanaume ama mwanamke, wewe ndo unakuwa ni mzuri, mtamu zaidi kwenye tendo kuliko wanawake wote ama kuliko wanaume zake wote. Sasa baada ya kuchukua nyanya yako kama hii hapa ya kwangu guys, umeiona nyanya yangu, Unatakiwa uchukue nyanya ambayo haijaiva sana, kisha uikate juu kama nilivyokata mimi. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho unatakiwa kuwa nacho, na hiki hapa sijaweka, ni asali. Unatakiwa uwe na asali mbichi ambayo iko vizuri kabisa. Sasa ukisha kuwa na asali pamoja na nyanya yako, uikate kama nilivyokata mimi hapa ya kwangu vizuri hapo juu. Sasa utaenda kuchukua asali, alafu utaiweka katika kidole chako hiki cha mwanzo, utachovya asali utaweka katika kidole chako, kisha utakipuliza mara tatu, yani utapuliza kile kidole chako mara tatu, alafu utaanza kuinuia asali kama ulivyo mtamu. Kama ulivyo mtamu, nataka na mimi niwe mtamu katika mapenzi. Nataka bwana fulani, sasa utataja jina la yule ambaye unahitaji wewe akuone ni mtamu. Nataka bwana Juma anione mimi ni mtamu kuliko wanawake zake wote. Yaani anapokuja kwangu ahisi utamu wangu mimi ni wa tofauti kuliko wanawake zake wote. Lakini pia kama ni mwanamke utasema mimi, na kama ni mwanaume utasema nataka fulani ambaye ni huyo mwanamke unayemkusudia. Kama ni Esther, nataka Esther anione mimi ndo mwanaume rijali ninayemridhisha vizuri, ambaye nina utamu wa tofauti na wanaume zake wote. Nataka anipende, anigande, aning'ang'anie, asiniache. Yaani anipende na anione mtamu kama ilivyo asali ama zaidi hata ya asali yenyewe. Sasa ukishanuia katika kidole chako kile hiyo asali yako, utapaka katika nyanya hapa sehemu yote ya juu. Utapaka katika nyanya sehemu ya juu. Sasa baada ya kupaka hivyo, moja kwa moja kwa mwanaume unatakiwa upake katika kile kichwa cha uume, hii nyanya yako, upake vizuri pale. Lakini pia kwa mwanamke unatakiwa upake katika sehemu ya uke wako kwa ndani pale kidogo, upake vizuri nyanya yako hiyo ambayo umeshainuia. Nuia vizuri vitu vyako katika asali. Sasa baada ya kufanya hivyo, wacha bila kunawa, alafu hakikisha siku hiyo unakutana na mwanaume wako ama unakutana na mwanamke wako katika tendo la ndoa. Usinawe. Kwa hiyo unaweza ukanawa kabisa moja kwa moja, alafu ndo baadaye ukafanya hili limbwata, na baada ya hapo hauruhusiwi kunawa tena, yani inamaanisha hauruhusiwi kuoga mpaka utakapokutana na huyo mwenza wako. Utapaka katika kichwa chako cha uume, na kama ni mwanamke paka sehemu pale kwa bibi vizuri kabisa libwata hili la nyanya, alafu ukaingiliane na yule mwanaume ama mwanamke ambaye umemkusudia kufanya libwata la nyanya. Sasa baada ya kufanya hilo libwata la nyanya na kwenda kukutana na huyo mwanaume wako ama mwanamke wako, unachotakiwa kufanya, kitambaa ambacho mtakuwa mmetumia kwa ajili ya kujifutia wakati wa tendo la ndoa, utakichukua na kwenda kukiogea. Sasa wakati unaogea usitumie sabuni, tumia kitambaa kile kile, tia katika maji ambayo unaoga na uogee nacho. Ujiogeshe vizuri kwa kutumia kitambaa kile kile ambacho umetumia bila kutia sabuni, baada ya kumaliza tendo la ndoa na huyo mpenzi wako. Alafu usikilizie matokeo. Kwanza kabisa wakati mnafanya tendo la ndoa lazima atakuwa na yani atahisi utofauti kuliko utofauti wa siku zote. Lakini kamwe atakapoenda kwa mwanaume mwingine au mwanamke mwingine hawezi kufurahia kama vile atakavyofurahia akiwa na wewe. Yaani atahisi utofauti, tofauti, tofauti na siku zote, ama tofauti na katika maisha yake yote ambapo katika mapenzi hajawahi kupata furaha atakayoipata kwako. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa maana ya libwata la nyanya, lakini pia jinsi ya kumfanyia mpenzi wako ili akupende, akugande, akutamani muda wote. Na utakapofanya libwata hili ni vigumu mwanamke huyo kukusahau katika mapenzi. Yaani atakuwa anatamani kuwa na wewe katika mahusiano, mapenzi, muda wote anakufikiria wewe, lakini pia muda wote anakutamani. Anapokuona anakutamani katika tendo, anakuwa na hisia na wewe za mapenzi. Kwa hivyo ndivyo utakavyotumia nyanya. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana, na kama utakuwa na swali lolote hakikisha unaandika hapo chini. Mwisho kabisa nikukumbushe kulike sehemu ya dole gumba, hakikisha umegusa sehemu hiyo, na usisahau pia kukomenti kwa kile ambacho unahisi kinafaa.
Pia usiache kusubscribe kwa wewe ambaye bado kabisa hujasubscribe chaneli hii, hakikisha umesubscribe kuendelea kupata vitu vingine vizuri adimu kuhusiana na limbwata, tiba asilia na kadhalika. Bye.